Bwana Kiboke Building tupo Sinza Waitini, tumekuja kupaka rangi na kumkabidhi mteja wetu kazi yake kabisa. Huyu ndo kiongozi wetu ambaye ametukabidhi hii kazi kuanzia mwanzo mpaka tumekuja kufikia hatua ya mwisho. Kiongozi, za kwako?
Salama salama.
Naam, kazi yetu unaionaje hasa?
Kwa kweli kazi na viwango vya kimataifa kwa sababu ukiangalia before kulikuwa yani hapako vizuri, palikuwa hapana muonekano mzuri, lakini since nilivyokaa nikaamua kuchagua Kiboke Company, wamekuja wamebadilisha muonekano wa nyumba yangu kwa kweli. Kwa kweli na washauri wachague Kiboke Company kwa sababu hizi paving ni unatumia gharama nafuu, unatumia low cost, lakini unapata kitu kizuri, ambapo tofautisha na hizi paving nyingine na kuhitaji utumie higher price, while hizi ni bei kidogo, lakini unapata kitu kizuri. As unaona muonekano ni mzuri. Chagueni kampuni ni moja, Kiboke Company.
Bwana, kama kiongozi wetu ameshasema haya yote, wewe ni nani unashindwa kujenga na sisi Kiboke Building, ujenzi wa kisasa kabisa, pavement ambazo hazioteshi majani kwenye nyumba yako, pavement ambazo zinakupunguzia gharama kwa kiasi kikubwa, pavement ambazo ni imara sana. Karibu sana hapa Kiboke Building upate muonekano tofauti kabisa na ule wewe unaofikiria. Karibu sana hapa Kiboke Building, ujenzi wa kisasa Tanzania. Chao.